Watoto wasio na uwezo wa kuona katika kaunti ya Mombasa wanakabiliwa na changamoto za ukosefu wa vifaa vya kusomea hasa breli. Wadau wa elimu wanailaumu serikali kwa kutowekeza katika elimu ya watoto wenye ulemavu wa macho. Hata hivyo, wanafunzi katika shule ya msingi ya wanafunzi wasio na uwezo wa kuona ya Likoni hawajakata tamaa masomoni na hata mara nyingine hushiriki katika mashindano yanayofanywa na wanafunzi wasio walemavu. Mwanahabari wetu wa Kwale Nicky Gitonga na mengi zaidi.
Licha ya wanafunzi hao kutokuwa na uwezo wa kuona, ni weledi sana kwa sanaa inayofanywa na wanafunzi wasio walemavu. Mmoja hadi mwingine anajishaua katika mashindano ya wanamitindo, kuimba na kukata densi. Hali hii kuwapatia matumaini maishani.
Tumefanya modeling, tukacheza Jerusalema.
Nimejifunza music hapa, nina perform drama festivals and games also in national way.
Nimekariri shairi na nikafanya drama.
Nashukuru Mungu kanijalia na kipaji cha kuimba. Mimi ni mwanamuziki. Jina langu la usanii najulikana kama KDK.
Wanafunzi hawa wa shule ya msingi ya walemavu wa macho ya Likoni wakisema kuwa wamejifunza mengi tangu kuanza masomo.
Nilikuja nilikuwa sijui English hata kidogo, lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu ninaweza kuongea English fluently.
Wale wazazi wako na watoto walemavu wafichue watoto wapate elimu.
Shule hii ikiwa na zaidi ya wanafunzi 150, ukosefu wa miundo msingi maalum kwa walemavu ukitatiza masomo ya watoto hawa.
Hivi tunazungumza shule ina braille 30 na nina wanafunzi 156 upande wa primary na nina wanafunzi 30 upande wa vocational.
We are promoting some policies in Africa, some constitution or conventions, which by being part of it or ratifying it, it will be easy for the countries to get some support and make the life better for them.
The well-wishers na corporate organizations and the government as a whole, please come in, let's assist these students.
Masomo yaliafektika, lakini sasa hivi tumeingilia kwenye line, tuko sawa na masomo. Corona tunaomba Mungu iende, tuendelee na masomo yetu vizuri.
Muungano wa watu wasio na uwezo wa kuona Afrika ukihimiza serikali za mataifa ya bara Afrika kuwekeza zaidi katika masomo ya watoto kama hawa.
All governments, including the government of Kenya, they're supposed to provide means or condition when talk about inclusive education. That means they have to create those conditions in the school.
Kwa kiasi chake serikali huweza kusaidia, lakini mahitaji haya yanazidi ule msaada ambao unapeanwa, kwa sababu ule ulemavu wao ni wa viwango tofauti.
Watoto wasiokuwa na uwezo wa kuona wanaweza fanya mengi na kujiendeleza kimaisha iwapo watapewa nafasi ya kufanya hivyo. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kutoka shule ya msingi ya Salvation Army School for the Blind, Likoni, kaunti ya Mombasa.